Naitwa Julia Benedict Matinya, ni mkazi wa kijiji cha Kinusi. Sisi wananchi tegemeo letu ni uongozi, kuanzia kitongoji mpaka wilaya mpaka taifa. Lakini tulivyokaa ili kushughulisha mgogoro huo, tuliamua kulalamika kwa uongozi wa wilaya. Lakini uongozi wa wilaya tunasema hata Mungu anatuona tuliposimama mahali hapa. Wamekaa na yule mama ambaye anataka kuteka mali yetu.
Mama Samia, tunakuomba usikie kilio chetu cha wananchi wa kijiji cha Kinusi, kata ya Ipera, wilaya ya Mpwapwa. Tumeendelea kutoa malalamiko yetu juu ya mgogoro wa mpaka unaoendelea kati ya kijiji cha Kinusi na kijiji cha Matonya. Sisi kama wananchi wa kijiji cha Kinusi, kitu ambacho tumeazimia, kwa sababu wao wa halmashauri wamegoma kuja kusuluhisha mgogoro hiki. Sisi kama wananchi wa kijiji cha Kinusi hatuwezi kuruhusu huyu mwekezaji anayejiita Dorini kutoa mzigo wowote au mali yoyote inayotoka eneo la kijiji cha Kinusi mpaka huu mgogoro utekelezeke.
Ofisi za ardhi wilaya ya Mpwapwa zilivyoulizwa juu ya sakata hilo zilikiri kuwepo kwa changamoto hiyo na walisema chanzo cha mgogoro huo ni hiki hapa.
Ni kweli kumekuwepo na mgogoro huo kwa muda mrefu. Ni mgogoro wa vijiji viwili, kijiji cha Matonya na kijiji cha Kinusi. Vijiji hivi vinapatikana katika kata za Ipera na kata Galigali. Mgogoro huu ni wa muda mrefu, umeanza toka 2023, lakini chanzo cha mgogoro huu kinatokana na mwekezaji ambaye alianza kufanya mawasiliano na kijiji cha Kinusi. Mwekezaji huyo anaitwa Dorini, lakini kampuni yake inajihusisha na uchimbaji wa madini ya shaba ambayo yanapatikana katika maeneo hayo yenye mgogoro. Kwa kuwa alianza kufanya mawasiliano na kijiji cha Kinusi mwaka 2023, lakini baadaye kijiji cha Kinusi wao wenyewe kwa kuliangalia ile eneo walihisi kwamba ile eneo si lao. Kwa hiyo wakaenda kumkabidhi mwekezaji wa kijiji cha jirani kinachoitwa Rutalawe ili aendelee kufanya mawasiliano na kijiji hicho cha Rutalawe. Lakini baadaye kuna kijiji cha jirani kinachoitwa Matonya ambacho nacho kilihisi hili eneo ni la kwake. Kijiji hiki nacho kilianza kufanya malalamiko na kuwasiliana na mwekezaji na kwamba kama kuna jambo lolote lile ambalo vijiji vinataka kunufaika, basi wao Matonya ndio wanaostahili kunufaika. Na baada ya kuchukua zile coordinates au jira za eneo la uchimbaji wa madini na kuingizwa kwenye mfumo wa kompyuta ramani ya vijiji ya mwaka 2007 ambayo imeidhinishwa na wizara na serikali, ilionekana eneo hilo la uchimbaji wa madini lipo katika kijiji cha Matonya. Ofisi ya mkurugenzi ilichukua jukumu la kumjulisha mwananchi mwekezaji kuwa mgodi wake uko katika kijiji cha Matonya, lakini pia kijiji cha Kinusi ambacho ndio kilikuwa pia kinalalamika sana kikajulishwa kwa njia ya barua kwamba eneo hilo la uchimbaji wa madini ni kijiji cha Matonya.
Kutoka wilayani Mpwapwa ni Steven Noel wa Dodoma TV.